You are Yahweh. You are Yahweh. Oh.
Ni Jumapili nyingine njema, tunashukuru Mungu ametuwezesha kuona siku ya leo, ni kwa neema na rehema zake. Nimeokoka, Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Kwa majina ni Apostle Kariuki, Ministry the Resurrection of our Lord Jesus Christ, Joska. Na leo naomba tushiriki neno kuhusu uweza wa jina la Yesu na nguvu zilizo ndani ya hiyo jina la Yesu. Uweza na nguvu ndani ya jina la Yesu. Jambo la kwanza, tunajua Yesu Kristo ndiye alileta wokovu na akakimbiliwa mamlaka na uweza mbinguni na duniani, na hakuna jina lingine lililo kuu kuliko jina la Yesu. Jina la Yesu tukilitaja, magonjwa inapona. Jina la Yesu likitajwa, wafu wanafufuka. Jina la Yesu likitajwa, wenye ukoma wanapona, wenye korona wanapona, na mambo mengi hutendeka. Ni kwa sababu ni jina lenye nguvu na mamlaka. Majina ni mengi inatajwa duniani, lakini jina lenye nguvu na uwezo na mamlaka ni jina la Yesu. Naye hii jina la Yesu ni nani anafaa kulitaja? Ni yule amekubali Yesu kama mwokozi wa maisha yake. Wakati umeokoka unasema nimeokoka siku ya leo, Yesu Kristo ni mwokozi wa maisha yangu. Unapewa nguvu na mamlaka. Lakini hili jina hawezi litumia kama hujampokea Yesu kama mwokozi wa maisha yako. Waliokubali wakaokoka wakakubali Yesu Kristo kama mwokozi wa maisha yao, wakawa na uwezo wa kuwa wana. Bwana Yesu asifiwe. Basi nataka tusome kuhusu hiyo jina wa Filipi 2 mlango wa pili mstari wa 9 na hadi wa 11. Biblia inasema hivi: tena kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno akamkimilia jina lile lipitalo jina kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti ipigwe na vitu vyote mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana kwa utukufu wa Mungu Baba. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake wokovu uliletwa na Kristo mwana wa Mungu, na kila mmoja anayemkubali na kumukiri, sio kusema ako ndani yangu, ni kumukiri na kukaa katika njia zake. Ukweli ana uwezo na mamlaka ya kusema jambo lolote kupitia hiyo jina la Yesu Kristo aliye hai. Wakati hii kuna hofu mingi kuhusu magonjwa, sana sana kuhusu korona. Watu wamefadhaika, lakini aliye ndani ya Kristo anaye uwezo wa kusema haya magonjwa haina nguvu, haina uwezo, haina mamlaka juu ya maisha yangu na familia yangu. Ni kwa sababu Biblia inasema katika Marko 16 kuanzia 15 ukiendelea pale inasema hata tukikunywa kitu ya sumu haitatudhuru. Hata sumu haitatudhuru. Hiyo jina la Yesu linafufua mpaka mtu amekufa. Hiyo jina la Yesu linafanya kiwete atembee. Hiyo jina la Yesu wenye ukoma wanapona. Hiyo jina la Yesu ishara, miujiza inatendeka. Swali ni kwamba kwa nini sisi wa Kristo tunafadhaika tukijua uwezo wa jina hiyo? Biblia inatuambia mbinguni na duniani hakuna jina lina nguvu kama hilo. Kwa hivyo jina la Yesu likitajwa, ugonjwa wowote unaisha nguvu. Mapepo Lucifer mwenye magonjwa anaisha, anatetemeka kwa sababu ya jina la Yesu. Yesu alitupa nguvu, mamlaka. Kwa hivyo naomba wapendwa, tunapoendelea kutii sheria za serikali vile wanatuambia sisi wa Kristo, kila mmoja ajifahamu yeye ni nani. Biblia inasema katika Marko 16, tutasoma. Ni vizuri kusoma maandiko na pia mahali pote uko ukuwa nyumbani.
Naomba tushirikiane pamoja, nataka kutia nguvu, wacha wasiwasi. Ndio, osha mkono, fanya yote tunaambiwa na serikali, lakini jifahamu wewe ni nani. Marko 16 mstari wa 13 nasema, akawaambia, nendeni ulimwenguni kote mkahubirie Injili kwa kila kiumbe. Aaminie na abatizwe na aokoke ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio: kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kuua hakitawadhuru kamwe. Wataweka mikono juu ya wagonjwa na watapona. Bwana asifiwe. Hiyo ni uwezo wa mtu wowote baada ya kuhubiriwa na kuamini na kuokoka, anapewa uwezo na mamlaka. Hata akinywa kitu ya sumu haitamdhuru, hata akikutana na mtu bahati mbaya, kwa sababu ya alama ya damu ya Yesu haitamdhuru. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo jina la Yesu ni jina lenye nguvu na mamlaka. Wacha tuone hiyo jina la Yesu ni wapi pengine ilitumika ikafanya kazi. Kitabu ya Matendo ya Mitume 3:1 hadi 7. Basi Petro na Yohana walikuwa wakikwea pamoja kwenda hekaluni saa kusali saa 9. Na mtu mmoja aliyekuwa kiwete toka tumboni mwa mamaye alichukuliwa na watu ambaye walimuweka kila siku katika mlango hekalu uitwayo Mzuri, ili aombe sadaka kwa watu waingiao ndani ya hekalu. Mtu huyo akiwaona Petro na Yohana wakiingia hekaluni, aliomba apewe sadaka. Na Petro akimkasia macho pamoja na Yohana akasema, tutazame sisi. Akawaangalia akitarajia kupata kitu kwao. Lakini Petro akasema, mimi sina fedha wala dhahabu, lakini nilicho nacho ndicho nikupacho. Kwa jina la Yesu Kristo na wa Nazareti, simama uende. Akamshika mkono wa kuume akamuinua, mara nyayo zake na vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Bwana asifiwe. Huyu ni mtumishi wa Mungu, Petro na Yohana mitume wanatembea wakienda wakiponya watu, wakihubiri Injili. Wakapatana na mtu mmoja amewekwa mlango wa kanisa pale hekaluni. Kazi yake ni kuomba, sababu ni kiwete. Alipoona, kama vile tunajua watumishi wa Mungu wanavaa smart, wako na suti. Ule kiwete alipoona wale, akaona watu watampa pesa. Lakini Biblia inasema Petro akamkasia macho, akamwambia, hatuna fedha wala dhahabu, lakini kwa jina la Yesu amka utembee. Bwana asifiwe. Kwa hivyo hiyo jina likafanya kiwete apate mifupa nguvu na akaamuka, na jina la Mungu likatukuzwa. Wapendwa, tusishikwe na uoga, tusahau tulipewa jina lenye nguvu, lenye mamlaka. Tukilitaja mambo inabadilika. Bwana asifiwe. Ukiangalia hata wakati ya zamani, hata wakati janga ilikuwa, hata wakati wana wa Israeli wakuwa Misri, Mungu alikuja kuangamiza wale wa Misri. Milango ya Waisraeli ilipakwa damu. Malaika wa kifo akija kuwa firstborn hakugusa zile nyumba za wana wa Israeli. Vile vile kuna mambo inaendelea duniani, lakini yeyote ako ndani ya Yesu na amesimama imara, hii yote itapita na atabaki akiwa amesimama. Haleluya! Jina la Yesu ni ngome imara. Wakati ya shida tunakimbilia, haleluya, na tunapata msaada mahali pale.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakati hii mambo inaendelea duniani, kitu ya kwanza ni kujiuliza, mimi na huyo Yesu ana nguvu na uwezo, uhusiano yangu naye namna gani? Ndio nipewe hiyo mamlaka ya kusema korona hauna nafasi ndani ya damu yangu na familia yangu. Njia moja na tiketi moja ya kuita hiyo jina ni kuwa wewe ni mwana wa Mungu kupitia wokovu. Kupitia wokovu. Hakuna njia ingine na hakuna uwezo ingine isipokuwa kupitia jina la Yesu. Na hiyo majina ingine yote, na hiyo jina lina nguvu. Shetani ukitaja kwa jina la Yesu, kazi yake ni kuanza kuchomeka kwa sababu ya nguvu zilizo ndani ya hiyo jina. Hakuna kitu Mungu anaheshimu kama mtu asikiaye neno lake anatetemeka, anaogopa. Huyo Mungu amesema, ukisoma Isaia 66 1 to 3 utaona vile Mungu anauliza, kiti yake ni mbinguni anakalia, na hapa duniani ni miguu yake anakanyaga. Ni nani? Ni wapi utamjengea nyumba atoshe? Hakuna, ni roho yako. Na mtu anaogopa na mtu watetemekae asikiaye neno la Mungu. Hebu turudie Mungu wapendwa, hatutaogopa, tutatembea na ujasiri na tutaendelea kusifu jina la Mungu. Lakini kuna onyo moja katika kitabu ya Timotheo wa pili, 2 Timothy 2:19. Hiyo ndio onyo linapeanwa Timotheo wa pili 2:19. Ni kwa sababu kama unalitaja jina la Mungu lazima nawe uache uovu. Nitasoma. Lakini msingi wa Mungu ulio imara umesimama, wenye muhuri huu, Bwana awajua walio wake, na tena kila alitajaye jina la Bwana na uache uovu. Kama unataja jina la Yesu na umeokoka, wacha mambo mingi, wacha dhambi, wacha uovu, ndio lifanye kazi. Ukiwa ndani ya Kristo unaona kazi katika ndani yake na utakatifu. Katika kitabu ya 1 Petro 3:12 anasema masikio yake hukutegea maombi yako, unasema nini? Na macho yake hukutazama akusikize. Lakini watenda mabaya Mungu wanga kinyume na wao. Wacha turudie Mungu wapendwa, na hakuna kitu kingine. Mambo ikiwa mabaya, hata ukiangalia nabii wa zamani, watu Mungu akileta ghadhabu, rudieni kurudia Mungu tu, naye Mungu ataponya ishi. Kwa hivyo ujumbe wangu wa leo ni kujua hiyo jina ulitumia kwa njia inayofaa na ukuwa umeokoka na uache uovu. Nataka kuomba. Baba, katika jina la Yesu ni asante, ni kwa sababu wewe ni Mungu. Unastahili sifa, unastahili utukufu. Asante kwa kutukumbusha uwezo ulio katika jina lako. Jina hii tukilitaja na tulitaja bila unafiki, hakuna jambo lisiyowezekana. Kama linafufua, kama linaponya, kama viwete wanatembea, ni jambo gani usiyoliweza Jehova? Tunakuamini Yesu kwa sababu ya neema na rehema zako, kaashirie nguvu zako, kaachilie uwezo wako kwa jina la Yesu. Hili neno na linasumbua watu linaitwa corona. Hakika tumejua ya kwamba jina lililo kuu lenye uwezo na mamlaka kuliko majina yote ni jina lako Yesu. Kwa hivyo jina corona sasa hivi kwa jina la Yesu hauna uwezo, hauna mamlaka, in the mighty name of Jesus. Kwa jina la Yesu ninakuombea nguvu. Wewe hujajuana na Yesu na upate uwezo huyo, sema nyuma yangu: Bwana Yesu, nimekuja kwako, mimi ni mwenye dhambi. Toa jina langu kwenye kitabu ya mauti, andika jina langu kwenye kitabu ya uzima wa milele. Kutoka leo nimeokoka. Amen. Wewe umeomba hiyo ombi nyuma yangu, sasa enda kanisani kukifunguliwa, kanisa wa kiroho, enda ushuhudie na Mungu atakubariki. Shalom, shalom.